Bwana, kuna ujumbe hapa, ujumbe kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga ambao wamewapongeza, au niseme hii ni pongezi ambazo zimeweza kuweza kutolewa kwenda kwa Kaizer Chiefs ambao walicheza na Simba Sports Club. Ulikuwa kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, ila hayakutosha wao kuweza kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali, kwa sababu walihitaji mabao mengine mawili zaidi wangeweza kupita hatua hiyo ya robo fainali na kwenda nusu fainali ya mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa bwana, kufuatia Simba kushindwa kufuzu katika hatua hiyo ya nusu fainali ya mashindano hayo, Senzo Mbatha Mazingisa ameandika ujumbe kuhusiana na kile ambacho kimetokea au kile ambacho kiliweza kuweza kufanyika na kuonyesha kuwapongeza pia Kaizer Chiefs kwa kuweza kufuzu hatua hiyo ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Ujumbe wa Senzo nitausoma hapa, na video moja ameisindikiza pia kwenye kile ambacho amekizungumza kuhusiana na Simba Sports Club. Huu ndio utani wa jadi bwana. Kwa kusubscribe utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote karibu. Lengo ni moja tu, akifahamu mmoja basi anamfahamisha na mwingine, na hapa ndio nyumbani pa kuweza kufahamu kila ambacho kinaendelea. Mimi niko tayari kukufahamisha pia kile kilichochukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kubwa zaidi bado pia kinazungumzwa ni kuhusiana na Simba Sports Club ambao walikuwa wanawakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa, na safari yao bwana ilikuwa ni ndefu, safari iliyokuwa ya kiume, naweza kusema hivyo mimi na thubutu, kwa kile ambacho walikionyesha Simba, na rekodi kubwa nzuri ya kipekee ambayo wameitengeneza kwa msimu huu pia kwenye mashindano haya ya kimataifa. Hawajapoteza mchezo wote nyumbani kwa maana ya dimba la Mkapa. Hii ni rekodi ya kipekee ambayo Simba wameweza kuweza kuitengeneza katika mashindano hayo. Sasa bwana, kufuatia kufuzu kwa Kaizer Chiefs kwenda hatua ya nusu fainali katika mashindano hayo, ameandika Senzo Mbatha Mazingisa kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kutoa pongezi kwenda kwa Kaizer Chiefs kwa hatua hiyo, na wacha ni usome. Aliuandika kwa lugha ya Kiingereza, ila sasa nitajaribu kuweza kutafasiri au kukonveti, niseme hivyo, kuileta katika lugha yetu mama ya Kiswahili. Anasema club ya Tanzania imetoa maelezo mazuri kuhusu busara zao za mpira wa miguu na wanastahili sifa. Pongezi zote kwa Kaizer Chiefs kwa kufuzu kwa nusu fainali. Anasema kwamba haikuwa rahisi kwa njia yoyote, ilikuwa nzuri kuweza kuwaona na kumwona rafiki yangu Bob jijini Dar es Salaam. Ndivyo ambavyo ameandika Bwana Senzo Mazingisa kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, mara baada ya wao kuweza Kaizer Chiefs kuweza kufuzu katika hatua hiyo ya nusu fainali. Kwa hiyo amewapongeza, anasema kwamba haikuwa safari rahisi wala haikuwa safari nyepesi kwa kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Mara baada ya hapo akafuata posti nyingine, akaweka video ambayo inaonyesha muziki au sasa hivi tunasema amapiano, muziki wa Afrika ya Kusini huu ambao sasa hivi una tamba sana. Akaweka hiyo video halafu akaandika caption bado, akauliza Senzo, na watu wengi naona wameweza kuacha maoni yao hapo. Alafu kuna mmoja nafikiri alimuuliza kwamba kwa nini amefanya hivyo, na akamjibu akamwambia kwamba kwa nini unaniuliza hivyo, na anasema wakati mwingine ni kuhusiana na mikia kwamba hujui kilichotokea. Anasema tafadhali maisha, anasema tafadhali endelea kufurahia maisha.
Na anasema furahi zaidi na sio anasema furahi zaidi na huu ndio mpira. Ndivyo ambavyo ameandika Senzo. Alimjibu mmoja kati ya watu ambao walijaribu kuweza kucomment na kumhoji kwamba vipi bwana. Sasa wengi wameonyesha kucheka na kufurahishwa sana na kile ambacho amekiandika Senzo na video ile. Kama utapata wakati pitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Senzo ambao wanafahamika kama football underscore Senzo, football underscore Senzo. Na Senzo ni mtu kutokea Afrika ya Kusini, kwa hiyo amefurahia. Inawezekana kukutana pia na marafiki zake kama ambavyo nimeisoma ile ya kwanza. Amefurahi sana kukutana na marafiki zake. Sasa kuna mmoja bwana akasema, bwana mwakani mnaenda na nyinyi mkadange. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, utani huu bwana. Mwingine anasema kwamba kimeumana sana. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, mwingine anasema na nyie zamu yenu msimu ujao. Haya, ndivyo ambavyo ameandika. Subirini kufungasha mabegi kwa aibu. Ndivyo ambavyo ujumbe wake. Haya, mwingine anasema kwamba halafu mbona kama mboga. Anasema haya, asante. Alichokiandika hapa kidogo sijakielewa. Haya, mwingine anasema kwamba wengi wameonekana tu kucheka kuhusiana na kile ambacho Senzo amekiandika. Wengi wameonekana kucheka sana na ujumbe wa Senzo kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram pale. Mambo ya mapiano hayo. Ila Simba bwana walipiga kazi. Simba walionyesha kupambana sana. Simba walionyesha kwamba kuna kitu walikuwa wanakitafuta. Simba walionyesha thamani ya jezi na nembo ya Simba waliokuwa wameweza kuivalia. Simba walionyesha kwamba kweli walikuwa wanaiwakilisha Tanzania kimataifa. Simba ameonyesha kweli bwana, rekodi ya msimu huu pengine hakuna klabu ambayo inaweza kuja kuweza kuiweka. Tusubiri tuone, kwa sababu pia zipo timu nyingi ambazo zinaweza kuweza kupata nafasi ya kuweza kuiwakilisha Tanzania katika mashindano hayo ya kimataifa. Maoni yako utayaandika, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Kwa sasa nitoe big up kwa watu wachache. Joseph Mwise, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Pia big up sana kwa Sadam Ngetuya kwa kufuatilia taarifa zetu. Rashid Samuel pia big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na Masud big up kwako na wengine wengi tu. Bado nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na kukumbusha, jiunge tu kwa kusubscribe. Pira la Simba bwana, pira kubwa sana wamelipiga. Sidhani kama tunahitaji kuweza kulijadili sana kwa kile ambacho liweza kuweza kukifanya. Nikutakia wakati mwema.